Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle John Ngala, mtume wa kizazi kipya. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Maranatha Christian Center, tunapatikana Kimara King'ong'o. Pia mimi ni askofu wa kanda ya Mashariki ambao tunazungumzia kanda ya Mashariki, Zanzibar pamoja na Pwani na Morogoro. Kwa hiyo mimi ni askofu wa kanda hiyo nikiangalia makanisa hayo, lakini mimi pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu 12 na ninazungumzia vitabu vya peji mpaka 300, A5, vitabu vikubwa ambavyo niandika, na nimeandika vitabu katika mipango mbalimbali. Nimeandika kitabu kinachohusu matoleo, moyo wa utoaji, pale nazungumzia masuala ya utoaji kwa uzuri sana, lakini nimeandika kitabu cha uongozi. Nakumbuka kuna kipindi iliitwa Clouds FM, na nilihojiwa na Masudi Kipanya enzi hizo kuhusiana na masuala ya uongozi, na kitabu hicho kilienda viral na kimewasaidia watu wengi sana. Kitabu cha uongozi unaweza kukitafuta jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Lakini pia nimeandika kitabu kinachohusiana na maombi, sababu 101 kwa nini tunaomba, kitabu kizuri kuhusu maombi. Lakini pia nimeandika mtaala wa kufundishia Sunday School ya watu wazima, Hongera kwa Kuokoka. Ni kitabu kizuri sana, nipata maoni, kinasaidia watu wengi. Nimeandika kitabu kinachohusiana na urejesho uliopotea. Nimeandika kitabu ambavyo inaitwa Vikwazo vya Mafanikio Yako kwa jinsi ya kuvishinda. Nimeandika sababu 21 zinazosababisha Watanzania wengi kuweza kuwa masikini. Nimeandika kitabu ambacho kinahusiana na urejesho kama nilivyosema waliopotea, na vitabu vingine vingi ambavyo nimeandika na vingine naviandika, Roho wa Uzima, nazungumzia sasa hapo doctrine ya Roho Mtakatifu kwa undani kabisa. Kwa hiyo nimeandika hicho kitabu, nitazungumzia zile karama, mitume na manabii, na kwa siku nitazungumzia hapo, nitazungumzia zile huduma tano, nimezungumzia karama tisa, nimezungumzia zile karama za uvuvio, karama zile sita katika kitabu cha Warumi. Nimechambua, lakini pia naandika kitabu cha Mkristo na Uchumi. Ni kitabu ambacho kitakuja kusaidia watu wengi sana. Hasa kwenye makala zangu hivi karibuni nikaandika kuhusiana na je, nafasi ya theolojia katika mtumishi wa Mungu na nafasi ya Roho Mtakatifu. Nimesikia watu wengi wakizungumza kwamba hawahitaji kwenda chuo cha Biblia kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sababu wa Roho Mtakatifu hawahitaji kusoma elimu ya theolojia. Kwa neema ya Mungu nimeweza kusoma vyuo vinne. Kwa maneno mengine nina diploma 3 za theolojia na degree 3 za theolojia kutoka kwenye vyuo tofauti tofauti. Degree yangu ya kwanza nilichukulia nchini Marekani, kwenye chuo cha Jacksonville, Florida. Kule Jacksonville, Florida, kwenye chuo cha Logos Christian Bible College. Lakini theolojia yangu ya pili nimechukua Bible, ambayo Bible and Theology, katika chuo cha Global University ambacho makao yake makuu yako Springfield, Missouri. Lakini degree yangu ya tatu ni Bible, nimechukua katika chuo cha Global Bible Harvest. Hichi ni chuo ambacho kinamilikiwa na TAG. Lakini pia diploma 3 nimechukua na chuo cha BE Korea ambazo ni diploma 3 za theolojia. Ninapozungumza ninajua nachokizungumza na ninaelewa. Lakini pia licha ya hivyo nimekuwa nikisoma sana vitabu vya watu mbalimbali. Unapokuwa mwandishi lazima pia uweze kuwa msomi na mtafiti.
Kwa hiyo nimesoma vitabu vya watu mbalimbali, lakini pia nimekuwa nikisikiliza watu mbalimbali, theology za Roman Catholic, theology za wa Lutheri na watu wengine. Kwa hiyo ninaelewa, na kitu kimoja ambacho mwalimu wangu alichonifundisha, aliniambia kwamba siku zote uwe katikati, sababu katika theolojia kuna extremes, kuna watu ambao wanavuka mstari sana na kuna watu ambao wako hawajavuka mstari. Sasa tunapozungumzia theolojia, nataka uelewe kwamba tunazungumzia elimu kuhusu Mungu, na theolojia sio Bible school, bali Bible school inafundisha kuhusu theolojia, elimu kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana unisikilize. Na kitu kingine ambacho nimekigundua kwa watu wengi sana kupitia posti ambazo nimekuwa nikizipost, mtu anasoma kichwa cha habari anaandika peji 14, yaani hajasoma kile ambacho umeandika, tayari amehukumu. Na wengine wanakuwa na jazba. Kuna mchungaji mmoja alinipigia simu, anasema ni mjinga, mpumbavu. Kajiuliza, huyu Roho Mtakatifu mbona ni roho wa fujo? Akati tunajua kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa upole. Na pia mimi sina shida na mtu yoyote wala theolojia ya mtu wala kushambulia na mtu yoyote. Na wasomi siku zote wanapinga hoja kwa hoja. Wasomi siku zote hawabishani. Na mimi kama mwanazuoni, sasa kusema mimi ni mwanazuoni, miongoni mwa wanazuoni Tanzania, naweza nikawepo. Najua kuna watu wana masters, kuna watu wana PhD na vitu kama hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimesoma na vyuo kadhaa ambavyo nimepitia, maana yake nimeweza kuangalia na kuangalia upande mmoja na upande mwingine, kwa maana yake ninaweza kusema. Lakini pia nimeandika maandiko na pia nimefundisha baadhi ya vyuo vya Biblia. Vyote hivyo sio kubwa. Hoja yangu tu ni kwamba nataka kuongea na wewe mpendwa mtazamaji ambao unanisikiliza kwamba tunapozungumzia watu kusoma theolojia, kama hujasoma theolojia hauwezi kuelewa nachokisema, hauwezi kuelewa hatari ambayo iliyopo. Na mchungaji yote au mtu yoyote akishaenda kwenye theolojia, kuna vitu vingi sana lazima atajifunza. Na labda leo nizungumze sisi, mimi kama mwalimu, kama mwanazuoni, hatuko ku criticize, lakini mimi sasa hivi kwa level nilofika, mtu akihubiri najua kabisa kwamba huyu hapa amekosea, ametoka nje ya muktadha, kwa sababu watu wengi wanaohubiri wao wanahubiri application, yani wanahubiri yani yale matokeo badala ya kwanza kutoa kwamba kufanya exegesis au kufanya yule mwandishi kwa mfano alipokuwa anaandika, alikuwa anaandikia Wakorinto, alikuwa anamaanisha nini mzungumzaji wa kwanza. Kwa hiyo lazima sasa ndio theology au kujifunza, maana yake itakupeleka kwenye kufanya kitu tunachoita hermeneutics, ambayo uweze ile sayansi ya kutafsiri maandiko katika muktadha wake, katika lugha yake, katika historia yake, katika context yake, muktadha wake, ambao ndio kitu ambacho ni cha msingi sana, ambacho hauwezi ile ukaipata kama haujaenda kwenye direct kusoma, yani shuleni ukakaa ukafundishwa, au wewe mwenyewe ukakaa ukajifunza ukaelewa. Ninajua kabisa kama mwanazuoni kwamba Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni tunaita concept ya inspiration, ambayo kwamba maandiko yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia haijaandikwa kama labda dictation kwamba labda kuna mtu alikuwa na dictate. Imeandikwa na watu. Tunafahamu kwamba Biblia imeandikwa na watu kama wasiopungua 44 ambao wa kaliba na status na hadhi tofauti. Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wafugaji, wengine walikuwa wafalme, wengine walikuwa katika ngazi zote. Mungu aliwatumia kuweza kuandika kile ambacho wameandika kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tunasema kwamba the word of God is inspired, kwamba neno la Mungu limevuviwa na Roho Mtakatifu. Wale walioandika hawajaandika mawazo yao, hawajaandika kile wanachokitaka. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana tunasema kwamba hatuzungumzi kwamba Roho Mtakatifu hatoshi au hawezi. Mtu anaweza asiende chuo cha Biblia na akahubiri, lakini believe me, anaweza akafanya makosa mengi sana. Mojawapo ya kitu ambacho tunajifunza kwenye theology ni hiyo kitu inaitwa exegesis na eisegesis, ambapo exegesis ni kuchukua andiko linasema nini na unalipeleka kwa watu kile ambacho andiko linasema. Eisegesis ni kile ambacho wewe unataka andiko liseme kile ambacho unataka, na ndipo watu wengi wanachokifanya kwamba wanalazimisha andiko liseme wanavyotaka wao, sio andiko liseme linavyotaka, na kwamba yule mwandishi wa kwanza alikuwa anamaanisha nini. Ndio tunapozungumzia sasa swala la watu kusoma chuo cha Biblia. Sasa kwa nini watu wanasema kwamba watu wakienda chuo cha Biblia wanapoa? Mimi mwenyewe nime experience, kwa sababu mtu aliyesoma chuo cha Biblia haiza akatoka tu na mstari mmoja akaanza tu kulipuka na kusema, japokuwa anajua kwamba kuna aina tatu za mahubiri ambao tunasema ni textual preaching, ambayo unachukua andiko moja kutoka pale unajenga hoja yako, lakini tuna topical preaching ambayo wewe unahubiri mada yako kama imani na kujenga pointi zako kutoka pale, lakini tuna expository preaching ambayo ni kuhubiri Biblia kupitia vifungu vitatu au sura nzima au hata kitabu kizima, na hiyo ndo inakuwa ni kiwango cha juu sana cha mtu ambaye anafundisha neno la Mungu, na watu wengi wanaishia kwenye ile moja. Kwa hiyo textual preaching sio tatizo, lakini hubiri, fanya justice katika yale maandiko unayoyasema. Sasa unapokuwa umesoma chuo cha Biblia, kwa nini watu wanasema umepoa? Ni kwa sababu hautaweza kufanya gimmicks mbalimbali. Lazima utataka uwe na utaratibu, ufanye vitu sawa sawa. Sasa kwa hiyo nataka kusema kwamba sio kweli kwamba mtu akienda chuo cha Biblia anapoa, lakini ni kwamba anakuwa advanced, uelewa wake, ufahamu wake unabadilika, utaratibu. Leo hii hata tunashukuru Mungu, baada ya wachungaji wengi kwenda kusoma, hata watu wanajua protocol, wanajua protocol namna ya kuanza na namna ya kuongea hata mbele za watu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo elimu yoyote, mimi nimesoma elimu hii ya kawaida secular, na nimesoma hata hapa hii masuala ya theology, na hata kwenye theology tumejifunza mambo mengine kama psychology, tumejifunza philosophy, tumejifunza mambo mengi ambayo tumejifunza katika swala zima la kuhubiri. Kwa hiyo kwa sababu mahubiri unatakiwa ujifunze jinsi ya kuandaa hotuba ambayo ni vitu vinafundishwa darasani. Huwezi kupata by the way tu, kwamba ukaondoka tu ukasema unafundisha. Kwa hiyo sasa swala la kupoa ni swala la mtu mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesoma sawa, masomo ya Biblia nimesoma, lakini sijapoa. Ninaomba angalau kila siku angalau masaa 5, angalau nasema kila siku angalau masaa 5. Huwezi kuniambia kwamba nimepoa. Na tunaona miujiza, tunaona uponyaji, tunaona kila kitu. Kwa hiyo watu lazima wakubali, na mimi ili hapa ninasimama nalo, naongea na mtumishi yoyote anayenisikiliza. Na kuna kitu kingine watu hawajajua, unapokuwa msomi unaweza kusoma chochote. Kwenye moja ya masomo ambayo nimesoma nimesoma kwenye degree yangu ya kwanza ni Islam. Lazima unaisoma, unaichambua Islam. Tumesoma other religions, tumesoma mambo ya Buddha tunajua, Shintoism tunajua, Buddhism tunajua na Hinduism na vitu vingine vyote tu, lazima ujue, sababu unakwenda kuongea na wale, how do you, unaendaje? Tumesoma cross culture, Kama kuwaendea watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo ndio tutazungumzia tunapozungumzia theolojia. Mimi sijajua watu wa theolojia wanachukua nini tunapozungumzia theolojia. Kwa hiyo lazima mimi nazungumza wachungaji lazima, na nimekuja kugundua shida kubwa ambayo tunapata pia, mtanisamee, mimi nashukuru kwenye hizi vyuo ambavyo vinafanya crash program labda miezi 6, mwaka mmoja. Sasa hapo ndio imeleta shida, kwa sababu unakuta mtu anasoma labda miezi 6 mwaka mmoja anaambiwa na degree, anasoma miezi 6 mwaka mmoja anaambiwa na masters, anaambiwa amesoma miezi 6 ana PhD. Yaani ndani ya miaka 3 mtu ana PhD. Naona. Na pia kuzingatia secular education, background ya yule mtu iko vipi, mental capacity yake iko vipi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ambaye ana PhD akiongea, unaweza sasa huyu ana PhD, hii PhD yake iko vipi? Mtu ana masters, mtu ana degree ya kwanza ya theolojia, lakini sikiliza kile anachokisema. Kwa hiyo sasa pia vyuo na vyenyewe ambavyo vimekuja vingi, ilikuwa ni kusaidia angalau watu waweze kupata, lakini watu wamepewa titles ambazo hawajafikia. Lakini naamini mtu aliyekaa darasani akafundishwa vizuri degree yake ya kwanza, akafuata miaka yake mitatu minne, akakaa darasani akafundishwa, yule mtu lazima awe na kichwa tofauti, lazima hivyo atakuja. Na naelewa kwamba kwenye theolojia tuna makanisa ya Kiluteri au wana theolojia zao, Protestant wana theolojia zao, Katoliki, Baptist na wote, lakini bado theolojia kuna vitu tunakutana, kitu tunatofautiana tu ni zile sasa ideology za jinsi ya kuongoza ibada, au wanaamini ubatizo wa maji mengi au maji machache. Kuna wanaamini utendaji wa Roho Mtakatifu, wengine hawaamini utendaji wa Roho Mtakatifu, kuna wanaamini uponyaji. Sasa hapo ndipo theology inapokuja kwamba kutetea hoja yako, kwa nini wewe unaamini hiki na kwa nini hauamini. Sasa ukuta wewe leo unataka kusema labda kuzungumzia, tunazungumzia doctrine ambazo ni teachings zile doctrine ambazo kitu kama labda the Holy Spirit, that's the doctrine of the Holy Spirit, fundisho kuhusu Roho Mtakatifu, fundisho kuhusu ubatizo, fundisho. Sasa kama hauna hujaingia deep, hautaweza kuelezea, japokuwa nakubali kwamba kila mtu anaweza kuhubiri, mtu yeyote anaweza kuwa mchungaji hata asipoenda chuo cha Biblia. Na labda nikwambie, ndio maana wale ambao ni waanzilishi ambao, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaingia kwenye utumishi anatoka from nowhere. Mimi hapa kanisani kwangu namshukuru Mungu, nimeshatoa zaidi ya wachungaji wasiopungua 20 tangu nianze huduma mpaka sasa hivi. Wengine wana makanisa makubwa, nimetoa manabii, maaskofu. Sasa yule kila anayetoka kwenye chini yangu mimi, kwa sababu ni mwalimu, yule lazima aweze kuchunga kanisa popote, hata asipoenda chuo cha Biblia. Wengine wakaenda kwenye chuo, sasa haya alikuwa anatufundisha. Kwa hiyo pia wachungaji na wenyewe kuna sehemu wanafeli kwenye kuandaa watu, lakini watu wakiandaa vizuri, hata asinge kwenye chuo cha Biblia tayari pale alipokuwa kanisani kwake anafundishwa. Na ndio maana ni muhimu sana fuatilia makanisa yote ambayo yana madarasa ya kukulia wokovu au madarasa ya shule ya Jumapili, ambao ndio hicho kitabu nimekiandika, Hongera kwa Kuokoka. Yule mtu anafundishwa misingi, anakuwa na ABC ambao akitoka pale anaenda kuleta mabadiliko huko ambapo anakwenda. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, unayenisikiliza, kwa kizazi ambacho tulicho nacho, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu ya kukosa maombi. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu ya kukosa upako. Wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa sahihi ya kufanya exegesis and hermeneutics, yani kule ile kuweza kufasiri maandiko kulingana na muktadha wake. Wanakosa maarifa. Makanisa mengi mara nyingi yalikuwa ni kuhubiri tu, chukua andiko moja kusema hivi. Ndio maana unakuta watu wengi vitu vingi wanavyohubiri hata ni tofauti sana. Siku moja nilikuwa pale Mbezi, Nikamkuta mhubiri mmoja anafanya kazi nzuri, anahubiri, lakini amekazana, bangi ni mbaya, usivute bangi, sijui na nini, bangi jamani. Mimi nikachukua ile microphone nikae nikasema kwamba jamani, Yesu alikuja kwa ajili yenu, anawapenda wavuta bangi, anataka muokoke, anataka kusaidie uache kiu ya dhambi. Kwamba onesha Yesu anaweza kusaidia nini, sababu bangi wote wanajua ni mbaya, hakuna mtu ambaye hajui kama bangi ni mbaya. Na sasa utakuwa hapo hujahubiri, ndio anasema wachawi, wewe unasema sijui nini, hahubiri Injili, ukiwa anawatukana watu anafanya nini? Sasa wanasema nani, wachawi mavya baba yako, ndio mtu anahubiri wachawi nyie ni wajinga, sijui na nini, anahubiri Injili, anahubiri kuhusu. Kwa hiyo lazima watu wakalishwe, watu wafundishwe ili waweze kuwa watumishi wazuri. Na mimi nimeangalia, wewe angalia wachungaji waliosoma na wale ambao hawajasoma, tofauti zipo. Na tukubaliane sasa hivi karne tuliokuja ni karne ambayo imeendelea sana. Sasa maarifa itajaza dunia. Kwa hiyo hatuwezi kubaki nyuma. Na pia mchungaji sio atakiwa tu asome theology, anatakiwa asome angalau wengine, ukiwa na nafasi soma kuhusu sheria, uelewe sheria kidogo inasema nini. Soma kuhusu afya, inafanya nini. Mimi niliposoma introduction to psychology ilinisaidia sana hata kwenye malezi ya watoto wangu, kwamba kuanzia age 0 mpaka miaka 2 wale watoto wakoje, tabia zao zikoje, kuanzia miaka 2 mpaka miaka 7 unatakiwa ufanye nini, miaka 7 mpaka 12 wanapofika teenagers unatakiwa ufanye nini. Sasa wewe hayo yote huyajui, eh? Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusikatae maarifa. Hasa kwa sababu umekataa maarifa na mimi nitakukataa wewe. Paulo, labda nikwambie, Paulo alilelewa chini ya Gamalieli. Paulo alilelewa kwa ambaye alikuwa ndio alikuwa ni mmoja wapo wa Mfarisayo na walimu wazuri wa Torati wa sheria. Kwa hiyo alilelewa, alifundishwa, alikuwa anafahamu. Kwa hiyo alipookoka, Mungu alitumia ule uwezo na elimu ambayo Paulo alikuwepo nayo kuweza kuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu. Aliweza kuandika nyaraka 13. Ukimlinganisha Paulo na ukamlinganisha na Petro na ukamlinganisha na Yohana, utaona kabisa. Angalia nyaraka kama angalia kama Warumi, angalia jinsi ambavyo imeandikwa, unaona kabisa ni msomi ameandika, ni masterpiece. Unaona, ukiangalia kitabu kile cha Petro unaona ni mchache tu imeandikwa pale haraka. Ukiangalia kitabu cha Yohana jinsi inavyoenda iko kwenye kama zigzag, lakini Mungu aliwatumia. Na mimi nataka kusema kwamba napomaliza kwamba Mungu anaweza akatumia mtu yeyote hata asiposoma theolojia, hata asiposoma chuo cha Biblia, lakini pasipo watu ambaye anaisoma theolojia, ambaye amesoma Biblia, amefundishwa vizuri, anaweza akafanya vizuri sana. Tutapunguza mauzauza, tutapunguza haya mafundisho mapotofu yanayoendelea. Watu wataelewa Biblia, tutakuwa na walimu wanaokaa wanafundisha neno la Mungu, mtu kabisa naona. Na sasa kwamba sisi tutakuwa tuhubiri neno la Mungu katika ufasaha, mtu anasikiliza, anaelewa. Kwa hiyo huwezi kupinga swala la elimu, huwezi kupinga. Na mimi niseme kwamba Roho Mtakatifu anatosha. Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Kwa hiyo wewe nataka kusema soma, bado Roho Mtakatifu apewe nafasi yake, maombi yapewe nafasi yake. Najua kwamba kuna baadhi ya makanisa baada ya watu kusoma, mtu ana degree yake ya kwanza, ya pili na ya tatu, tayari anapata kiburi, anaona kwamba kwa sababu ana hizo degree wengine sio chochote. Watu wameanza kuingiza udunia ndani ya kanisa, wengine sasa wanaona kunena kwa lugha ni kama ni vitu ambavyo ni ovyo. Hayo mambo wengine wameanza kucompromise masuala ya dhambi, kwamba wanaanza kuona yaani umeingiza siasa, kuingiza nini. Najua kabisa, nimekaa nimefanya observation, naelewa upande wa wale wengine wanapozungumza kwamba baada ya wachungaji kwenda kusoma vya Biblia, baada ya kusoma wamekuja na utaratibu, wameanza kuondoa yale mambo ya msingi ya kiroho, kwamba wanaona ukinena kwa lugha unene kwa jinsi fulani, hata unapoongea, hata unapohubiri, unapoomba omba namna hii. Lakini najua wako watu wa Mungu ambao wamesoma theolojia na moto wa Roho Mtakatifu uko pale. Kijana unaonisikiliza, Ukiwa na nafasi nenda kasome, mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake. Ukimsoma mtu kama kulikuwa na chuo cha manabii, alikuwa nacho Elisha, aliwaandaa. Yesu usisahau kwamba alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5, aliwapa practical, walikuwa wanaenda kufanya job on training, wanaenda kukemea mapepo, wanarudi naambia msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, bali furahi kwa sababu majina yameandikwa mbinguni. Maana yake aliwaandaa. Ukimwona Paulo anaambia wanafunzi wake kwenye Timotheo ile sura ya 2 mstari wa 2, sasa yale mambo ambayo uliojifunza kutoka kwangu wakabidhi watu waaminifu ambao watawafundisha na watu wengine. Maana yake ni train of trainers, kwamba unafundishwa kufundisha watu wengine. Na ndio maana Yesu hajatutuma tukatuhubiri tu Injili, alitutuma tukatengeneze wanafunzi. Mwanafunzi atakuwa anasema mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake, lakini anaweza kuwa sawa na mwalimu wake. Maana yake unapokaa chini ya mwalimu unafundishwa na utaweza kufanya vile ambavyo mwalimu wako anafanya au zaidi ya mwalimu wako anavyofanya. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba wapendwa watumishi wa Mungu, vijana wanasikiliza, usiache elimu, usiache elimu. Na pia tunahitaji exposure. Ndio maana Mungu akupe exposure, maana kwenda nchi mbalimbali, kuona wenzetu wanafanyaje na vitu vingine, usibaki tu sehemu moja. Na pia usiwe very rigid, uwe tayari kuweza kupokea watu wengine wanasemaje, na pia ni hatari.